Wakimbizi kutoka kaunti za Kisii na Nyamira wamekusanyika katika uwanja huu wa mchezo wa Gusii, nyuso zao zikiashiria uchovu kuhusu mchakato wa malipo ya wakimbizi wa ndani. Wakimbizi hawa ni baadhi ya wale walioathirika kufuatia vita vya uchaguzi wa mwaka 2007. Mwaka wa 2017 Rais Kenyatta alipozuru kaunti hii ya Kisii, alitangaza fidia ya serikali kwa walioathirika na vita hivyo. Hadi sasa wanadai ahadi hiyo haijatimizwa kikamilifu. Onduko Orange ni mmoja wa waathiriwa hao.
Kikundi hiki tuko nacho hapa ni kikundi cha ITP ambao pesa yenyewe president alitoa ikaingia ikaja, lakini haikuingia kwa mikono yao sawa sawa, ilipotelea hapa katikati. Na mahali inapotelea ni kwa mambo ya benki. Benki inafanya kitu tunaita replacement, majina ya watu ikitoa ikiweka majina mengine. Tunaomba bila anaopigana mambo ya corruption atume wale watu wachunguze, au watu wanaobadilisha majina ya watu wachukuliwe hatua.
Melen Kwamboka ni mwingine anayehisi wamesahaulika na kuachwa pweke.
Tunaomba serikali itukumbuke, tuko na shida, wanaume waliuawa, na sisi tuko na watoto ambayo wako shuleni. Mateso tumepitia ni mengi, watukumbuke nayo ili wajue tuko na watoto mahali tunaishi tunakaa na kazi ngumu ya kulipa hata nyumba.
Mshirikishi wa shirika linaloshughulikia wakimbizi nchini, ambaye pia ni kiongozi wa wakimbizi hao kutoka Kisii, anaeleza kupungukiwa kwa matumaini kuwa fidia itawafikia.
Ile pesa imebaki ndani, washughulike iweze kuenda kwa wakimbizi halali, wale wanalia na waliathirika kweli.
Endo inaendelea, watu wanalipwa pesa kupitia milango ingine haijulikani. Profile tulitengeneza iko kwa kila ofisi, iko Nairobi, iko Nakuru, kila sub county zote ziko hapo. Wafikirie vile mwaka unakuja, wajue wakimbizi wako na watoto wanapeleka shule, pesa zao walipwe sawa sawa.
Huku mzozo unaozingira malipo ya wakimbizi wa ndani kwa ndani kutoka kaunti ya Kisii na Nyamira ikizidi kutokota, Kamishna mkuu wa kaunti ya Kisii Godfrey Kigochi amepuuzilia madai kwamba kuna baadhi ya wakimbizi ambao mpaka sasa hawajaweza kupata malipo. Je, ni nani msema kweli? Chrisphine Otieno, Runinga ya Citizen, nikiwa kaunti ya Kisii.